Mkuje. Mkuje kwa wakati sahihi. Karibu sana kijana wangu. Eh? Eh? Karibu sana kijana wangu. Karibu sana.
Asante. Nilichukua namba yako kwenye bango na nikakuelezea matatizo yangu, ndo nimekuja sasa hapa.
Tawile, Tawile, na mimi nisema tu karibu sana, karibu sana. Sasa niambie, unasumbuliwa na nini? Shida yako nini? Una tatizo gani kwa ufupi?
Mimi siumwi. Siumwi. Mimi ninachokitaka ni mvuto, yaani mvuto wa wanawake,
Sawa, sawa, sawa,
yaani nimvutie mwanamke kimapenzi.
sawa, sawa. Kwangu mimi hilo swala dogo kabisa. Mashariki, magharibi, kaskazini, kaskazini, mimi kote nimepashika. Mimi ndo Alwatani, Alwatani mwenyewe, chamba unye. Sasa wakusaidia kijana wangu, jina la Ubencho nalijua.
Yaani ni hivi, mimi mwanamke sina, lakini ninachokitaka mimi, wewe hapo unipe mvuto kwamba wanawake nikikutana nao ile wanione nang'aa.
Kijana huyo anaonekana hapo serious ananitania wewe, ananipotezea muda sasa, anatafuta lawama.
Yaani ni hivi mganga, utakuwa hujanielewa labda. Yaani mimi ninachokitaka ni hivi, wewe unipe mimi mvuto, sawa, wanawake wanione mimi mzuri. Yaani nikipishana na mwanamke, hata kama nikimsalimia tu, dada njoo mambo, kashanikubalia.
Acha kabisa, acha kabisa. Kamata, kamata hii. Haya, moyo yangu, omba kila kitu cha kuomba, omba kwa makini, utafanikiwa.
Sawa.
Hamna umo. Ushapata maneno wana maneno.
Hii hapa.
Wacha wewe kibibi, kibibi fanya kile unachokiweza kibibi kwa ajili ya kijana wako. Ya matasa cha kibibi. Ya habibi kibibi. Ya habibi Maxon. Ya habibi Skodo. Wewe kibibi. Itawile. Kafe kibibi. Safi kibibi. Kibibi umetisha. Kibibi umetisha. Sasa kibibi kaelewa show. Kibibi kaelewa show. Kibibi kasema mimi nitafanikiwa muda si mrefu. Haya, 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 malizia kabisa. Malizia kabisa. Malizia. Malizia. We. Usiende masiara. Usiende masiara. Kibibi ataniwe. Kibibi ataniwe. Weka furushi. Weka sadaka yako. Weka sadaka. Huyo ndo kibibi bwana.
Sasa sawa.
Oh, ya.
Yaani ni hivi, sawa. Mimi ukiachana na hii nitakuletea wateja wengi sana.
Ndio.
Yaani wanaume wote wanaoteseka na mapenzi huko mtaani, marafiki zangu wote nitawaleta kwako hapa.
Kwa hiyo utakuwa balozi wengine. Hapa tumekuelewa na kibibi. Kwa niaba ya kibibi tunasema tumekuelewa. Vibibi wote tumekuelewa. Sasa haya, fuata nyuki ule asali. Nifuate kijana wangu. Usiangalie nyuma, utapoteza kumbukumbu. Nifuate. Utaki kuchezesha tumba. Mganga peke yangu. Nataka kucheza mapiano. Inaitwa dozi mapiano. Dozi.
Mapiano.
Dozi.
Mapiano.
Tulia. Shwa shwa. Shwa shwa. Shwa shwa. Bado unakosea. Bado unakosea. Emka chini. Changamka, changamka. Mantatala mantalante. Acha. Safi. Safi. Sasa sikiliza. Shika. Unaona? Muda si mrefu dawa yako inakwenda kutimia. Sawa?
Alafu mbona kama muoga wewe?
Wala.
Wewe muoga, si ndio? Utaweza kweli kuwa mamba?
Naweza.
Utaweza kweli kuwa simba?
Naweza bana.
Hebu jikaze kidogo. Sasa sikiliza, dawa yako inakwenda kutimia. Sawa? Sasa wamekubali. Wamekubali. Sawa. Sasa unakiwa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mwanamke watoto kipitaba, wewe ndo halali yako.
Hapo hapana. Mganga, mimi nataka mwanamke mzuri. Mwanamke ambaye nikishampata popote nitakapokwenda niwe naye. Sio mwanamke yoyote bwana, anaweza akapita kikongwe hapa, mimi nakuaje na kikongwe?
Acha hiyo hiyo jakapoa. Fuata masharti ya walimu, wazingatie walimu nini wanasema, umeelewa? Jifunze kutokana na makosa, sawa?
Ndani na mteja wangu. Ah, niambie unasemaje?
Anakulipa bei gani?
Wewe huyo huyo unaenila mimi kwa mkopo. Leo unaniuliza kwamba nanilipa bei gani? Njoo baada ya nusu saa.
Ah. Nisikize nikwambie. Huu mchongo kama tukipiga ipasavyo tutapata pesa nyingi sana.
Wewe huyo dalali wa viwanja, wewe huyo dalali wa wanawake, wewe huyo mganga, utakuja ufungwe. Basi tuachane na hayo. Ah, niambie leo unanipeleka wapi?
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Unanielewa? Ili deal la leo kama tukifanikiwa kuna pesa nyingi nimekuandalia kwa sababu yako. Zipo kilingeni. Unatakiwa kufanya ni kufuata masharti yangu mimi. Sawa?
Sasa kwa nini usinitumie?
Fuata masharti yangu. Pesa zipo.
Dada. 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 Asha. Asha. Mambo.
Si nimekukuta pale, ulishindwa kunisalimia.
Na nilio pale nini Ukwiru. Ukwiru ulinikabako. Sauti ikawa haitoki.
Acha kunichekesha bwana kaka. Wensa wote huu unakuwa na upwiru kweli?
Kumbe mimi handsome eh?
Yeah, si unaona yaani jinsi ulivyo.
Eh.
Sidhani kama unaweza ukawa na upwiru.
Navutia sana.
Yaani uko vizuri sana.
Basi naomba basi namba yako ya simu ili tuendelee kuwasiliana.
Kaka bwana, acha kunichekesha. Wakati wewe na mimi tumekutana hapa, inakuwaje tena tupeane namba za simu? Mimi napenda tu tungefahamiana hapa hapa. Kaka, kwani unakaa wapi?
Mimi hata sikai mbali. Hii ndo mitaa yangu hii. Yaani ukifika maeneo haya yote haya, mtaa mzima ukiulizia mimi nakaa wapi, hata ukimuuliza koko anakwambia, anajua kwamba mimi nakaa wapi.
Yaani wewe bwana, wewe mkaka wewe, unajua unanifurahisha sana.
Sasa twende basi tukapate moja baridi, moja joto kidogo.
Uko serious?
Naliu basi. Twende basi huko. Kwangu huko. Twende kwanza huko. Twende basi.
Baby. Baby. Amka basi nifungulie mlango.
Funguliwa ni wapi bwana leo siku yako ya kupumzika baby, lala hapo.
Baby, nataka niende uwani. Amka basi.
Nataka uende uani?
Mwishoke nitakuja nijikojolewe hapa hapa msio.
Usijikojolee bwana. Sasa kinachokushinda hapo mimi basi siku nyingine unashika hivi. Unafanya kama unanyanyua kidogo hivi.
Naondoa mizimu na nuksi katika kilinge changu. Changu.
Mjini hapa nimekupokea mimi mwenyewe. Kazi yako ni udalali na kubeti. Au uganga umeutolea?
Naona unajisaulisha kwamba hata mimi mjini nimekupokea mimi mwenyewe, ukajifanya mtoto wa chuo, kumbe malaya tu. Nani asiyejua?
Mimi malaya najiuza. Si ndio? Kama mimi malaya, nipe hela yangu na humo ndani kwako siingie. Alafu sasa na yule jamaa nimeshamuelekeza mpaka kwangu.
Umeona sasa? Mimi nilijua tu. Yaani ndio kaida yako. Mtu siku moja tu mkutana naye, unamchukua sasa na kumfanya kuwa ni basha yako kwa kudumu. Hata wewe unifanyia kama hivyo.
Nikwambie kitu. Yaani yule jamaa ni mwanaume wa tofauti katika wanaume wote niliokutana nao.
Wewe, nisikilize. Kwa zangu zinaniambia basha yako anakuja. Kwa cha kufanya, ingia ndani. Na usipoingia ndani, nitakuharibia kwa bwana zako wote wanakulipia hela za kodi. Na nitawaambia kwamba wewe ni muongo. Haya. Ingia ndani, usije kuniambia shughuli hapa. Ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani. Kazi yangu mimi. Ingia ndani.
Fantaluk mablock.
Hivi wewe mtaalamu, mbona unakuwa mwizi na muongo?
Kwa nini?
Hivi ndio tulivyokubaliana mimi na wewe?
Kwa nini?
Yaani binti umenipa jana, na mimi nilichokuambia nitengeneze niwe mzuri, niwe handsome boy. Mwanamke nikikutana naye nikimsalimia tu akinikubalia anigande. Sasa inakuwaje wewe binti umenipa jana afu leo binti kaondoka?
Ameondoka. Ameondoka. Nisikilize. Nisikilize. Wewe usiniteje tena za Simba. Usijifanye kipa wa Simba ule. Mtu anaondokaje siku moja? Anaondokaje mtu siku moja?
Bwana wewe sikiliza nikwambie, usinichanganye. Mimi sina matatizo.
Alafu mimi sina matatizo. Kibaya zaidi, mimi nimekuja natokea kule namuona binti anaingia ndani hapa. Binti ndo alikuwa amesimama hapa, kaingia ndani. Mimi nimemuona kwa macho yangu.
Acha uongo. Wewe, kumbe ningejua mara kwanza, bora ningekutibia akili na ubongo kuliko kutibia mapenzi. Unaonekana akili una hapa. Wanaingia watu wengi katika kiki kilinge changu. Umemfananisha wewe, huyo umemfananisha.
Kama nimemfananisha, naomba niende nikamwone kwa sababu mavazi aliyokuwa amevaa ndo yale yale unaniambia vipi nimemfananisha? Na kibaya zaidi mimi nishawapigia ndugu zangu wote, nishawaambia swala la yule binti kwamba mimi nataka kumuoa. Sasa inakuwaje tena wewe unanizunguka?
Hapo ndo patamu. Wewe kama unamtaka, mimi mshenga nipo. Lete pesa nipeleke mimi wewe. Nipeleke utampata tu. Kifurushi chako kilikuwa cha siku.
Ha, kinyesi tena. Nasema hivi, wewe masuala ya mahari nimeshamwambia yule binti na binti kasema nimletee yeye.
Uone.
Sasa wewe huwezi kuniambia nikuletee mahari mimi wewe.
Uone uongo.
Twende ndani nikamuone. Huo wizi bwana huo. Huo wizi tu huo.
Ondoka.
Alafu si tulikubaliana kwamba mimi nakuletea wateja wewe?
Ondoka. Chini za piano napanda. Skudu huyo.
Huo wizi babu huo.
Ondoka.
Na utailipia hiyo.
Shande. Hapa ndo kwa jina Kibibi. Kibibi wa bibibi.
Hela ndogo mwanangu. Hela yenyewe kwa nao ndogo. Maneno kibao. Hata sisi tujidie vitu. Haya, hani! Hani!